Somo la leo tunaendelea na nyakati saba za kanisa sehemu ya 4. Nyakati saba au vipindi saba vya kanisa sehemu ya 4. Na tuombe kabla tujaingia katika somo la jioni ya leo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Tuletee tena mafunuo yako katika jioni ya leo tunapokwenda kujifunza mambo haya muhimu na ambayo ni kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Hivyo Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi kadiri tutakavyoendelea sasa hata tutakapohitimisha kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Nimejitahidi sana kukimbizana na muda na nimekuwa nikikuonyesha kanisa la Mungu kuanzia mwanzo kabisa kwa Adamu, tukaja kwa Nuhu, na tukagundua kwamba kanisa la Mungu katika Agano la Kale lilikuwa likisafiri katika familia, lakini baadaye likatoka kwa levo ya familia, kanisa la Mungu likawa taifa la Israeli, na ndiyo kitabu cha Matendo kinatuambia Mungu alikuwa na kanisa lake jangwani. Kwa hiyo na tuligundua kwamba popote kanisa la Mungu lilipokuwepo, watu walipaswa, wale ambao wanaitwa kanisa la Mungu, kumshuhudia Mungu na kutangaza mambo makuu ya Mungu. Lakini kadiri kanisa la Mungu lilivyokuwa likisafiri, shetani alikuwa yuko kando akitumia vitu vya kushambulia imani za watu. Na katika Agano la Kale tukagundua alitumia miungu ile iliyokuwa ikiabudiwa na wapagani, yaani Baali, Ashterot na Tamuz. Na kwa Wamisri walikuwa wanatumia Isis, Horus na Set, ambao niliwaambia kifupi chao ni IHS. I kwa maana ya Isis, H kwa maana ya Horus na Set kwa maana ya jua au Baali. Lakini tukaona pia tulipohama tukaingia katika Agano Jipya, wakati Yesu analianzisha kanisa, shetani naye akajipenyeza mpaka akaamua kuleta mambo ambayo yalikuwa ni mabaya, na mapokeo hayo sasa yanaonekana katika makanisa saba ya kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mpaka ya 3, na katika ile mihuri saba ambayo inapatikana kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na kuendelea. Kwa hiyo ikiwa Wakristo wanaoishi zama hizi, kumbuka tulisoma kwamba Yohana aliandikiwa kitabu cha Ufunuo akaambiwa akipeleke katika haya makanisa saba. Na kwa kweli tumejifunza tukajua kwamba haya makanisa saba yenyewe yanasimama katika vipindi saba. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema period of time. Kwa hiyo huu muda ambao tunauangalia ni muda ambao kanisa lilisafiri kwa kipindi cha hiyo miaka. Kwa hiyo hivi vipindi saba vimegawanyika katika historia na katika unabii kuanzia kuzaliwa kwa Yesu mpaka hapa tulipo leo na kule tunakoelekea. Na nilikwambia makanisa haya saba yamegawanyika katika vipindi hivi ambavyo ninakwenda kuvieleza, na nilikwisha anza kuvieleza toka jana na juzi, na leo ninaendelea, ambapo tuligundua kwamba ni kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo, alafu kuna lingine lilikuwa naitwa Thiatira, Sardi, alafu Philadelphia na Laodikia. Vimegawanyika vizuri katika historia na vinajionyesha. Mfano, Wakristo walioishi wakati wa kanisa la Efeso waliishi kwa muda wa karne moja mpaka mwaka 100 AD. Hao walikuwa ni wale wanafunzi wa Yesu. Na waliofuata hapo ni Wakristo wa kanisa la Smirna, waliishi karne mbili mpaka mwaka 310 AD, wakaishia hapo. Kuanzia mwaka 310 AD tunalipata kanisa la Pergamo ambalo ndani yake ndimo alipozaliwa mfalme aliyekuwa anaitwa Constantine alipoingia na kutawadhwa, ambao baadhi ya makanisa ya kiliturujia yanamuita Ni mtakatifu Mfalme Konstantini. Na baada ya Mfalme Konstantini tutagundua kwamba vilifuata vipindi vya wafalme wengine baada ya dola ya Rumi kuanguka mwaka 476, falme zikazaliwa kama jinsi tulivyokuwa tumeelezea hapo mwanzo. Sasa ninaomba nieleze jambo hili lieleweke. Unaposoma Ufunuo sura ya pili, hayo makanisa saba yanaonyesha watu walioishi katika hicho kipindi. Unapokwenda kusoma Ufunuo sura ya 6 na ya 7, mihuri saba inaonyesha hali ya ujumbe wa neno la Mungu uliokuwa ukibebwa na hao Wakristo waliokuwa wakiishi au kanisa lililokuwa likiishi kwa wakati huo. Na ndio maana jana nilikuambia kanisa la kwanza Efeso lenyewe lilipokea mafundisho ya Yesu, na ndio maana ujumbe wa farasi ni mweupe, kwamba neno la Mungu alilolipokea lilikuwa safi. Ndio maana ukiangalia Wakristo walioishi karne ya kwanza walikuwa wametembea na Yesu, ndio kina Petro na kina Yohana na wengine walitembea na Yesu. Kwa hiyo kanisa lao lilikuwa ni safi, ila walipoteza tu upendo kidogo wakati lilivyokuwa linaelekea mwishoni. Na Wakristo waliofuata baadaye, kumbuka ni maelezo ambayo yametabiriwa katika vitabu. Wakristo waliofuata baadaye wa kanisa la Smirna waliishi miaka 200 katika dunia. Walikuwa ni watiifu, walipokea neno la Mungu wakalitunza, na hata farasi wao au ujumbe wao ulikuwa na kafara ya damu. Na ukumbuke zamani walikuwa Israeli hawawezi kumwabudu Mungu bila kafara ya damu. Kwa hiyo kutoa maisha yao kwa ajili ya Mungu ilikuwa ni kafara. Ndiyo maana jina la kanisa hilo liliitwa Smirna, yani harufu nzuri ya kuvutia. Lakini ukienda sasa katika kanisa la Pergamo, Pergamo maana yake ni mwinuko. Watu wakaanza kujiinua wakamwacha Mungu. Na kanisa hili la Pergamo sasa ndio tulifika jana, ambapo upagani ulianza kuingia kanisa. Karne ya kwanza, ukisoma Biblia, kulikuwa hakuna fujo katika mambo ya ibada. Walikuwa wakimwabudu Mungu si kwa sanamu wala vielelezo. Karne ya pili, wakati wafalme wa Rumi walivyotaka kuingiza mapokeo hayo ndani ya kanisa, walisimama imara wakakubali kuuawa, na hilo kanisa lilisifiwa na Mungu sana. Karne ya tatu, farasi anakuwa mweusi, ujumbe wa neno la Mungu umeharibiwa. Alafu kanisa ujumbe wake anasema, najua hapo uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hapo ndio tunaenda kuanzia somo letu sasa. Anasema, najua hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Msomaji wangu, twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Twende tukaangalie ujumbe wa kanisa la Pergamo, alafu tutasogea katika kanisa la Thiatira, alafu nitawaonyesha mabadiliko yaliyoingizwa katika kanisa yakaharibu huduma ya Mungu ikawa chafu, na ndio maana farasi anakuwa mweusi. Unaposoma Biblia usisome kama gazeti, kila kitu kina maana. Kwa nini farasi wawe mweupe? Kwa nini awe mwekundu? Kwa nini awe mweusi? Kwa nini awe kijivujivu? Haya ni mambo ambayo usipokuwa mchunguzi utatoka bila kuyaelewa. Na kumbuka tunazunguka na kitabu cha Ufunuo, na nimekwisha kusema kwamba kitabu hiki Kimeandikwa siri za wokovu wa mwanadamu. Karibu msomaji,
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12.
mstari wa 12, twende.
Neno la Bwana linasema,
Hiki anachokisema Bwana, kanisa la kwanza Efeso lililodumu kwa karne nzima halikuwa na uchafu, farasi alikuwa ni mweupe. Na ndio maana narudia sana kusema, unaposoma ujumbe wa Ufunuo sura ya 6, farasi anawakilisha ujumbe wa neno la Mungu katika mioyo ya kanisa husika. Kwa hiyo farasi mweupe, kanisa la Efeso. Tunaanza kutafuta kuoanisha sasa. Farasi mweupe kama jinsi ambavyo watoto wanafanya mitihani shuleni. Farasi mweupe, kanisa la Efeso. Wa Efeso farasi alikuwa mweupe, wampokea neno la Mungu, lakini kuna wachache miongoni mwao walianza kumsahau Mungu, wakasahau upendo wa Mungu kuwafia wanadamu. Lakini walipohama kwenye kanisa la pili la Smirna, ambalo sasa lenyewe ni la damu, ujumbe wa neno la Mungu umechanganyika na kafara ya watu wa Mungu ambao wamekubali kufa kwa ajili ya hilo neno. Kwa hiyo kanisa la Smirna, harufu nzuri kwa Bwana, ujumbe wa farasi una kafara. Watu wamekubali kuwa wafia dini, wamekubali kuwa mashahidi wa Yesu kuliko kumpoteza, inakuwa manukato. Sasa kanisa la tatu, Pergamo, shetani ameingia kanisani, farasi anakuwa mweusi. Oanisha hivyo vitu. Yaani Ufunuo, nenda Ufunuo sura ya 6 utakuta farasi, ujumbe wa neno la Mungu katika mioyo ya watu walioishi katika kanisa la Pergamo. Kwa hiyo watu wa Pergamo waliruhusu maovu ya mapokeo yakaingia kanisani. Wakati wanaruhusu maovu ya mapokeo kuingia kanisani, ujumbe wa neno la Mungu kwenye mioyo yao unatiwa giza. Wakati wanafunzi wa Yesu waliposikia neno la Mungu likapenya katika mioyo yao, wakawa mashahidi wa Yesu, ujumbe wa neno la Mungu ukawa mweupe kabisa, safi. Kwa hiyo oanisha hivi vitu: farasi mweupe, kanisa la Efeso ambalo waumini wake walikuwa wanafunzi wa Yesu. Farasi mwekundu, watu wamepokea neno, sasa wanauawa kwa ajili ya neno. Watu wa Smirna, farasi anakuwa mwekundu, kafara ya damu, watu wamekubali kufa kuliko kumwacha Yesu. Lakini wamesafiri karne ya tatu, farasi mweusi, giza imeingia kanisani. Kanisa la tatu nini? Pergamo. Kanisa la tatu Pergamo. Shetani ameingia kanisani, akaweka giza, ameshuka na miungu yake yote akaingiza kanisani. Ujumbe wa neno la Mungu kwenye mioyo ya watu ukachafuliwa. Badala ya kumwabudu Mungu wakaanza kuziabudu sanamu, giza likaingia kanisani. Ndio maana unaposoma ujumbe wa farasi unaangalia hali ya Wakristo wanaoabudu hapo ndani. Sasa sio mimi mseme huyu mchungaji vipi. Angalia, tunaangalia kanisa la tatu, farasi mweusi, kanisa la tatu Pergamo. Msomaji karibu.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12, neno la Bwana linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ndio. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huu upanga mkali
Huyo ni Yesu Kristo ananena, sio mchungaji Temba.
wenye makali kuwili,
Tena upanga wake una makali kuwili.
na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Anasema najua hapo kanisani ulipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, kwa sababu mmeingiza masanamu mkaacha kuniabudu mimi.
nawe walishika sana jina langu,
Lakini shida ni kwamba wanaoabudu hapo ndani wanalishika sana jina la Yesu, lakini wale wanaowaongoza wamewapotosha.
Kwa hiyo ujumbe huu unakuja kwa wale ambao tayari wako Pergamo na ibada za hizo sanamu ziko hapo, wanaziabudu, hayo mapokeo yako hapo, wanayaabudu. Sasa Yesu anasema angalieni kama uko hapo na umelishika jina la Bwana, angalia kama una mpango wa kwenda mbinguni, rudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12, angalia machukizo yaliyoko hapo ndani, alafu angalia jinsi ujumbe wa farasi ulivyo, ukimbie usije ukaharibiwa hapo ndani.
Wala hukuikana imani yangu,
Uko hapo lakini hujaikana imani. Yesu anajua unamwabudu, ndio maana analeta ujumbe sasa kwamba sanamu sio dili, usiinamie sanamu. Wamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Angalia, shetani ameingia kanisani na tunguri zake. Sasa angalia usije ukaziabudu hizo tunguri. Hilo ni kanisa hilo linapewa ujumbe la Thiatira ambalo lilidumu mwaka 300 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo na liliitwa Pergamo. Sasa wewe ndugu yangu ambaye bado unaabudu sanamu, Yesu anasema ninayo maneno machache juu yako.
kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu,
Kwa kuwa bado unaishi na watu wanaokufundisha mafundisho ya Balaamu,
yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli,
yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo kwa watu wangu Israeli, bado anaendelea kufundisha watu atie ukwazo kwa watu wanaoniabudu katika roho na kweli leo
kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
kabisa. Kwamba sasa kosa kubwa la kanisa la leo ni kuabudu sanamu. Anasema sasa kama uko Pergamo haujachomoka hapo, inabidi sasa utafute namna ya kuchomoka Pergamo. Usiambiwe ni vielelezo, hiyo ni miungu mitatu iliingizwa kanisani, na nitakwambia iliingizwaje. Msomaji.
kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
Ndio.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Naam.
Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi,
Aha. Anasema kutubu maana yake ni kuacha kuabudu hizo sanamu, na usipoacha kuziabudu hizo sanamu, anasema naja kwako upesi. Endelea.
nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Anasema nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Sasa hicho ni kipindi cha karne ya tatu. Aliyesababisha haya mambo yakaingia kanisani ni baada ya kanisa la Smyrna, ambapo mfalme Diocletian aliwatesa watakatifu wa Mungu kwa muda wa siku 10 au miaka 10. Mateso hayo yalianza mwaka 303 AD mpaka mwaka 313 AD. Baadaye sasa mfalme Diocletian alivyotoka kwenye madaraka, akaingia mfalme Konstantini. Wakati huu ambapo Konstantini anaingia katika madaraka, dola ya Rumi ilikuwa imegawanyika katika falme nne. Upande wa mashariki kulikuwa kuna Konstantini, upande wa magharibi kulikuwa kuna mfalme mwingine aliyekuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Maxentius. Waligombana hawa watu na Konstantini akapambana na Maxentius ambaye alikuwa akiabudu miungu, akafanikiwa kumshinda, na ndipo akatengeneza alama fulani inayoitwa Kiro. Kwa ushindi huo, ngao zao zilikuwa zina alama iliyokuwa imeandikwa Kiro. Leo ukijaribu kuiangalia ni kama PX, lakini kwa Kigiriki ilikuwa ni Kiro au Kristo. Wanahistoria wameshindwa kuelezea viwango vya kuongoka Konstantini vizuri, kwa sababu mfalme huyu hakukubali kubatizwa hadi alipougua na kumuita askofu wa Nikomedia aliyeitwa Eusebius Aliyekuja kumbatiza kwa ubatizo wa maji ya kunyunyiza kichwani kando ya kitanda chake. Ndio maana nasema mmojawapo ya mapokeo yaliyoleta giza na farasi kuwa mweusi ni pamoja na kubadilisha ubatizo ule wa kuzamisha kwenye maji, alafu leo watu wanabatiza kwa kunyunyizia maji. Kwa hiyo hapo ndipo badiliko la kwanza lilikotokea ambalo lilileta ujumbe wa Mungu kubadilishwa na mapokeo, na hivyo farasi anakuwa mweupe, anakuwa mweusi, na shetani anaendelea kubadilisha vitu katika karne ya tatu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu leo wanasema kwamba kanisa la Mungu lilianza karne ya kwanza. Mimi nasema hapana. Alafu unapozungumzia kanisa, naomba unielewe vizuri kwamba tunapozungumzia kitu kinachoitwa kanisa, tuelewane vizuri kwamba kanisa sio dhehebu. Hapa hivi unaweza ukasema Wasabato ni dhehebu, ukisema Lutheran ni dhehebu, lakini kanisa sio dhehebu, bali ni jamii ya watu wanaomwabudu Mungu. Na hivyo sasa kanisa la Mungu naona limesafiri toka wakati wa Abrahamu. Wale wanaokumbwa na mapokeo wanakaa mstari wa nje kwa sababu wanakubali kutumiwa na shetani, lakini bado kanisa la Mungu linasafiri. Na tunaposema kanisa ni watu walioitwa kuachana na uovu, lakini ukiendelea kukumbatia uovu unakoma kuitwa kanisa. Na ndio maana unaweza ukabaki katika dhehebu na ukapoteza uwezo wako wa kuitwa kanisa. Haya yote nimekuwa nikieleza ili watu waweze kunielewa vizuri. Ukija kanisa la awali, kuna watu wanaweza wakasema hapana, dhehebu letu ndio lilianza. Kanisa la awali lilikuwa la mitume, liliitwa Apostolic Church. Walikuwa wakiabudu siku ya Sabato. Ukisoma Biblia inaeleza vizuri, wakafika mahali wakasema tukaenda siku ya Sabato, tukatafuta mahali pa kusali, tukaenda chini ya mti tukasali. Lakini unaweza ukaona katika kitabu cha Luka 4:16 wanasema Yesu naye akaenda Nazareti hapo alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia kanisani. Wewe unaweza ukaona kanisa la awali walikuwa wakisali siku ya Sabato mpaka badiliko lilipokuja kufanyika karne ya tatu. Na ndio vitu ambavyo ninadili navyo leo na kesho, ili tuweze kujua kwamba hakuna dhehebu lililoanzishwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo alianzisha kanisa. Sasa dhehebu linatokeaje? Pale ambapo watu wanahitilafiana katika mafundisho, unaona dhehebu moja linachepuka, hawa wanakuwa na mrengo huu, na wewe mwenyewe unakuwa shahidi. Hata wakati wa Martin Luther walivyofika mahali wakashindwa kuelewana katika mafundisho, wakachepuka. Lakini kanisa la Mungu linaendelea kusafiri na linakuwa na watu wachache ambao wanayashika mafundisho ya Biblia na wanayakataa mapokeo. Kati ya mwaka 324 mpaka mwaka 330, Constantine alijenga mji mkuu mpya wa kifalme huko Byzantium, kwenye mji ulioko unaitwa Bosphorus. Jiji hilo baadaye liliitwa kwa jina la Constantine, likaitwa Constantinople. Kwa hiyo Constantine alihama kutoka Rumi akahamia Constantinople, na pale Rumi akaacha hapo jeshi, akaacha mamlaka kwa askofu mkuu aliyekuwa hapo Rumi kwa wakati huo, akaacha jeshi na hazina, akahama. Na hii ndio ilikuja kutoa baadaye kitu kinachoitwa Pope Temporal Power. Yaani askofu wa Rumi alikuwa na mamlaka ya kisiasa na kidini. Anaposafiri ana bendera ya utaifa, anapigiwa mizinga, anapigiwa wimbo wa taifa, lakini amebeba uhusika wa dini. Ulianzia wapi? Ni pale Constantine alipomwachia askofu. Hakutaka kuacha ile dola ya Rumi mikononi mwa wanasiasa, kwa sababu alijua watampindua, na akajua mikono salama ni kwa askofu, akamwachia na yeye akaenda kuishi Byzantium kule Constantinople, ambapo baadaye alikuja kufa huko mwaka 337. Lakini pia Mfalme Konstantini atakumbukwa katika Ukristo kwa mchango wake mkubwa wa kukomesha mateso ya Mfalme Diocletian.
Mwaka 313 alitoa amri ambayo ilikuwa inaitwa Edict of Milan na kukomesha sasa Wakristo wasiteswe tena. Lakini kosa alilofanya akaunganisha Ukristo na upagani. Hapa ndipo baada ya kutengeneza Edict of Milan akasema sasa Wakristo wote, alizungumza alisema, we need to have one emperor. Akasema we need to have one religion. Na katika jambo hili akafanikiwa kuwaunganisha Wakristo. Sasa changamoto iliyompata Konstantini, na ndio maana farasi anakuwa mweusi, alipowaunganisha Wakristo, wapagani walikubali, sawa, tuko tayari kuungana na Wakristo, lakini hatuwezi kuacha miungu yetu. Wakristo nao wakasema tuko tayari kwa kuungana na wapagani, lakini sisi hatuwezi kuabudu sanamu. Ndipo mfalme Konstantini kwa umahiri mkubwa akasema hizo sanamu zinapokuja haziji kwa jina la kipagani, bali ile sanamu ya Zeus tutaita Yesu Kristo, alafu ile sanamu ya Ashtaroth na Isis tutaita Maria, alafu ile sanamu ya Baali iliyokuwa inaabudiwa ikaingizwa ikakaa kanisani, nayo wakaipa jina. Siwezi kutaja hilo jina hapa. Kwa hiyo hizo sanamu zikaingia zote tatu, wakaingiza ile miungu. Ndipo sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya pili fungu la 12, Yesu alitabiri kabla hilo jambo halijatokea, akasema utakapofika mwaka huu shetani ataingia kanisani. Giza likaingia la pili. Giza la pili lilivyoingia mwaka 316 alikomesha kabisa mateso ya Kikristo. Lakini kukatokea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Arius, anafundisha mambo ya kukana utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ikabidi Konstantini akaona huyu mtu anataka kuleta tena tishio la dola. Mwaka 325 Mfalme Konstantini akaitisha mtaguso unaoitwa mtaguso wa Nisea, Nicene Council. Hili lilikuwa baraza la kiekumene, waliitwa watu wote, dini zote. La kwanza kushughulikia pambano la Arian lililoasisiwa na Arius. Baraza hilo lilikuwa linaitwa Baraza la Nicaea, lilipitisha kanuni ya imani ya Nikea inayoitwa Nicene Creed. Na ndio maana kwa kuwa Arius alikuwa akipambana na fundisho la utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndipo ikapitishwa kanuni ya imani chini ya Mfalme Konstantini akisema kuanzia leo lazima watu wakiri kanuni hii ya imani na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi na vitu vingine hapo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 325. Lakini shida ya hili baraza la mwaka 325 ndipo waliposema na wale wote wanaoabudu siku ya Jumamosi Sabato wanapaswa kuabudu katika siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Hii ilikuwa ni kuwavuta wapagani waone ili siku yao ya kumwabudu Mungu wao jua imeingizwa kanisani. Farasi anaendelea kuwa mweusi, shetani ameingia kanisani, anaendelea kubadili rangi ya farasi. Na wakafanikiwa Wakristo walivyosema, sasa hatuwezi kufanya haya mambo kwa sababu hatujazoea. Mfalme Konstantini akawaambia, hapa tunachofanya tunaadhimisha siku ya kufufuka kwa Bwana. Wakristo wakapigwa changa la macho, giza likaingia kanisani. Lakini ni katika tarehe pia sikukuu ya Pasaka nayo iligeuzwa msimamo wake, kwa sababu sikukuu ya Pasaka ilikuwa ikiangukia siku yoyote katika juma, na sikukuu hii ilikuwa inaenda juma, mwaka huu inaweza ikaangukia Jumapili, mwaka unaofuata Jumatatu, ilikuwa inaenda kimzunguko. Wakasema hapana, lazima tuifanye kwa kumheshimu Mungu mwezi pamoja na Mungu jua. Wakasema lazima iangukie siku ya Jumapili, tena wakati ambapo mwezi ni mpevu.
Na ndiyo ile sikukuu ya kipagani iliyokuwa inaitwa Ishtar, celebration zake zikaingizwa kanisani, na ndio maana wazungu hawasemi Pasaka, wazungu wanasema sikukuu ya Easter. Easter ni yule mungu anaitwa Ishtar, Ashtaroth, ikaingizwa mungu mke, ikaingizwa ndani ya kanisa. Na ndio maana hakuna hata siku moja utakuta sikukuu ya Pasaka ikisherekewa wakati mwezi sio mpevu. Ndio maana huo wanacheza sana na ule muda wa kinajimu kuhakikisha kama mwaka huu Jumapili, hakuna Jumapili ambayo itaangukia mwezi mpevu mwezi wa tatu, basi wanakwenda kutafuta Jumapili ya mwezi wa nne ambapo sasa Pasaka itaangukia mwezi ukiwa mpevu, lakini pia itafanyika siku ya Jumapili, kwamba wameheshimu inafanyika katika siku ya jua, lakini pia wanamheshimu huyu mungu mke. Na sikukuu yenyewe sasa wapagani walikuwa wakiadhimisha kuzaliwa kwa yule Tamuz. Kwa hiyo unaona vimeunganisha, ni sikukuu inayounganisha Tamuz, inaunganisha jua, inaunganisha na mwezi. Ndio maana unaona kuna mambo yanayotokea hapo. Isipoangukia siku mwezi wa tatu, itaangukia mwezi wa nne. Kwa nini? Wanalenga mwezi lazima uwe mpevu, na naposema mwezi mpevu, unatoka saa 12 jioni unazama saa 12 asubuhi. Hapo katikati lazima wafanye ibada usiku huo. Na hawa ndio walibadili majira, kwa sababu ibada hizo zilikuwa zikifanyika usiku, wakabadili majira. Na ukisoma Daniel anasema ataazimu kubadili majira na sheria. Ukihudhuria somo la usiku, yule bwana atafundisha hiyo kitu. Kwa hiyo walifanya hivyo kwa sababu gani? Wakabadilisha majira. Ndio maana leo bado eti kwamba siku inaanza saa 6 usiku, wakati Biblia inasema ikawa asubuhi ikawa jioni siku ya kwanza. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza, Mungu hajatengeneza wakati wa usiku. Waliokuwa wanatengeneza wakati wa usiku kwa sababu ya mambo yao ni hao Warumi. Kwa hiyo leo wanatuambia kwamba siku inaanza usiku, eti saa 6 usiku ndio tunasherehekea tarehe inabadilika, giza likaingia, wanabadili majira na sheria. Lakini pia leo hii saa yako inaposoma ikiandika 8 utaambiwa ni 2. Hao ni Warumi. Ikiandika 1 utaambiwa ni saa 7. Sasa toka lini 7 ikawa 1? Hayo ndio mambo ambayo yaliingia yakafanya giza, na Mungu aliyatabiri, alafu mfalme Konstantini anayatekeleza. Ndio maana kanisa ni Pergamo. Shetani ameingia kanisani, anabadili mambo humo kanisani, alafu wanaona. Na ndio maana Mungu anasema kama umeingizwa hapo, umeingia mkenge ukaingia hapo, ni bora utoke, kwa sababu hazungumzi na ile system, kwa sababu ile system haiwezi kubadilika. Anazungumza na wachache ambao ni waaminifu wake halisi, lakini wamepotezwa. Ndio maana nikusomea, anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, kondoo wa kuchinjwa, wamepotezwa na viongozi wao. Hayo ndio mambo ambayo tunayaangalia na kuyafunua katika mikutano hii. Lakini pia utagundua kitu kingine hapa. Utawala wa Konstantini haukufanikiwa kukomesha mateso kwa Wakristo katika dola yote au kufanya dola yote kuwa ya Kikristo. Mrithi wake huko mashariki aliyekuwa anaitwa Constantius wa pili aliweka maaskofu wa Arius ikulu, na hivyo akaanza kupingana na Konstantini. Sasa kanisa hili lilisafiri. Konstantini alivyofariki kukatokea tatizo lililokuwa linaitwa Great Schism, mpasuko, ambapo sasa kuna kitu kinaitwa Orthodox ya Mashariki, mpasuko mkuu katika umoja wa kanisa la Kikristo ambao unaitwa The Great Schism. Unaweza kwenda kuuangalia sababu za mpasuko huu, walishindwa kuelewana, na ndio maana sasa kanisa hili likapasuka katikati pap. Lilivyopasuka kukatokea na kanisa la Orthodox Mashariki.
Mgogoro mkubwa ulikuwa ni wa kimamlaka kati ya jimbo la Roma na Konstantinopo. Hapa Konstantinopo walikuwa wanadai nao wawe na uwezo wa kutoa askofu mkubwa wa dunia. Roma nao wanasema tunataka kutoa askofu mkubwa wa dunia. Wakapambana hapo, hawakuelewana. Mwisho ikatokea kitu kinaitwa Great Schism, mpasuko mkuu. Mgogoro wa pili ni fundisho la utata la uungu wa Roho Mtakatifu, kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Procession of the Holy Spirit. Wanasema Baba na Mwana si sawa na Roho, na ndio maana wanasema kwamba kanisa la kwanza lililoanza kugeuka kutoka katika umoja wa dini ya Kikristo iliyoachwa na mitume lilikuwa kanisa la Armenia. Kitu kilichotokea hapo ni kitu kinachoitwa Procession of the Holy Spirit. Waliamini fundisho hili, wanasema kwamba Roho Mtakatifu alitoka kwa Baba na Mwana. Watu wa Orthodox wakasema anasadiki kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliyetoka kwa Baba na Mwana. Wenyewe wanaita ni Procession of the Holy Spirit. Lakini sasa kimsingi fundisho hili ni kwamba Roho Mtakatifu, Baba, Mwana, hakuna aliyetoka kwa mwingine. Wote watatu ni umoja, ni nafsi tatu zilizo sawa. Ndio maana anasema hivi vitu vikaingizwa vidogo vidogo, vimikufu, vimi mdali, sijui mdai wanaita wenyewe, vitu vidogo vidogo vikaingizwa. Hivyo sasa vinabeba nafasi ya neno la Mungu kwenye mioyo ya watu, ujumbe unakufa. Ndio maana kanisa hili liliitwa lina ujumbe wa kijivujivu, maana yake mauti. Pergamo angalau afadhali walikuwa bado wanahangaika hangaika, lakini katika kanisa hili jivu, giza limeingia, kijivujivu kimeingia, kifo kimeingia kanisani. Sasa nataka nikwambie, unachovaa shingoni hakiwezi kuwa mbadala wa tabia yako. Hata ukisema unaweka msalaba juu ya kaburi, ule msalaba pale juu ya kaburi haubadilishi tabia yako ulipokuwa hai. Kwa hiyo hivyo vyote ni vitu shetani amevileta kuua neno la Mungu. Watu wachukue tahadhari, wanatembea kubeba misalaba, kubeba sanamu barabarani, kutembea nazo. Yaani ukijaribu kuangalia ni kitu ambacho hakipo kabisa kabisa kabisa. Giza, kifo kimeingia. Farasi alianza mweupe, wanafunzi wa Yesu wakampokea Yesu mweupe, wengine wakakubali kufa mwekundu. Sasa karne ya tatu Konstantini akaingia, Biblia inasema shetani akakaa ndani ya kanisa. Msomaji, hebu twende tuangalie sasa. Hebu anza na Ufunuo sura ya 6 fungu la 7 na 8.
Neno la Bwana linasema,
Tunamwangalia farasi kipindi hiki
na alipoifungua muhuri ya nne,
alipofungua muhuri wa nne,
nikaisikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema,
mwenye uhai wa nne anasema njoo huku.
njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu,
Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu.
na Kuzimu akafuatana naye.
Kifo cha neno la Mungu kwenye mioyo ya watu kinapelekea kifo cha umilele cha hao watu. Yaani unabeba vitu, unainamia vitu, unamwacha Mungu. Biblia hujaisoma, hutaki kuisikiliza, unaamini kabisa mti uliochongwa unaweza ukakusaidia. Na ndio maana Mungu anasema, yani mti huo huo ulichukuliwa ukachongwa meza, sehemu nyingine ukachongwa kiti, sehemu nyingine matawi yake yakaenda kuchoma kuni, alafu kipande cha huo mti unasema wewe ni Mungu wangu. Mungu anasema ni machukizo. Farasi alikuwa mweusi, sasa amekufa kabisa. Neno la Mungu limekufa kwa watu. Sasa twende tukaangalie ujumbe, twende tukauangalie ujumbe huu. Tumeuona ni kifo. Je, hao Wakristo walioishi kipindi hiki walikuwa wakoje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu,
Haya ndio anenayo Yesu Kristo.
yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto
Hafichwi kitu, anaona kila kitu.
na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa.
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma ya subira yako,
Anaelewa unaishi katika kanisa ambalo ndani yake mapokeo yamevuta kasi, lakini kuna mtu yuko pale amedanganywa tu, haelewi. Huyo ndo ambaye Yesu anazungumza naye jioni ya leo. Msomaji,
tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
ninajua kabisa unajitahidi kumtafuta Mungu, lakini umepotezwa katika imani. Twende.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Nina neno juu yako ya kwamba wamridhia mwanamke yule Yezebel
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu
ajitae nabii. Sasa sina muda sana, naomba unisikilize. Mwanamke Yezebeli ni nani? Utampata katika Agano la Kale. Naomba ukanisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:29. Wafalme wa Kwanza kumi na ngapi? 16:29. Hapa ni Agano Jipya, anasema wamridhia yule mwanamke Yezebeli. Huyu mwanamke Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Yeye alileta ibada ya sanamu kwa Israeli. Na mwanamke unapomsoma katika sura ya kibiblia anabeba uhusika wa kanisa.